وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله من حرها. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم اجعلنا من المقبولين ولا تجعلنا من المردودين ولا من المغضوب عليهم ولا من الضالين. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. اللهم تقبل صلاتنا وقيامنا وركوعنا وسجودنا وتوبتنا يا إله الأولين والآخرين. اللهم ارزقنا قولا صادقا، اللهم ارزقنا قولا صادقا، اللهم ارزقنا حلالا طيبا، رزقا حلالا طيبا يا رب العالمين. يقول الله تبارك وتعالى في محكم تنزيله: وإذ قال موسى لقومه، kumbuka aliposema Musa kuambia watu wake, ya qaum, enyi watu, bimaana enyi watu wangu, lima tuudhunani, kwa nini mwaniudhi? Na jana tukaeleza pindi zilivyokuja ndani ya Qur'ani, utaona wa idh qala Musa liqaumihi inna Allaha ya'murukum an tadhbahu baqara, na tukapata lingine wa idh qala Musa liqaumihi ya qaum. Kuna maana gani na kuna makusudio gani? Jana kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu tukaweza kuelezea ya kuwa mara nyingi kila utakapoona imekuja ya qaum, huwa kuna takrim na kuwafanyisha, kuwatilia tamaa na huruma wale ambao wanazungumziwa. Lakini ikiwa ni mahali pa makemeo na ukali na mahali ambapo pameleta udhia, kutopata kuwa Mtume amewazungumzia ya qaum, moja kwa moja utakuta liqaumihi, kisha linatajwa lile ambalo latakikana kutajwa, ikiwa ni makemeo, ikiwa ni kuadhibiwa, utakuta latajwa moja kwa moja. Lakini ikiwa kuna lile la kuonewa huruma na kutakikana kwamba jameni, badilikeni, mfanye hivi, hapa hakuna makasiriko, basi utakuta itakuja lugha ya huruma ya qaum. Na utakuta mara nyingi Katika sehemu nyingine zozote zinazoonyesha huruma utaikuta lugha kama hii. Iangalie lugha ya Ibrahim kwa mzee wake, ya abati. Utakuta katika hikaya ya
Luqman, ya bunayya, ewe mwanangu, kuonyesha hapa waletewa msisitizo na huruma, kutakikana anayezungumziwa awe ni msikivu na msikilizaji wa lile ambalo ana. Sasa hapa katika hii aya utakuta tabia walizonazo Musa akisikika.
Hataki wazionyeshe tabia kama hiyo, wabadilike. Ndipo hapa likaja hili neno ya qaum lima tuudhuna, yani ni kama kwamba nawasikitikia, sioni la nyinyi kuniudhi mimi. Mimi haya ninaowafanyia kwa faida yenu. Lima tuudhunani waqad ta'lamuna, na hakika nyinyi munajua. Ni kweli kwamba wanajua kwa sababu zile alamat wal mu'jizat allati u'tiya Musa, alama na miujiza ambazo amepewa Musa tayari kashawaonyesha na tayari amethibitisha, na hivi ni vitu vya kuwatilia nguvu mitume kuaminiwa na watu wao. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakutoa miujiza iwe itaangaliwa tukisha iwe ni matangazo. La, baada ya kuwa imetolewa miujiza kuwakinaisha wale ambao ni umma wa yule mtume waweze kusikiliza na kufuata na kumkubali yule mtume. Sasa Musa ataka wawe na yakini ya kumkubali na waate ukindani, ndio awaambia lima tuudhunani waqad ta'lamuna anni rasulullahi ilaykum, na hakika nyinyi mwajua kuwa mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu nyinyi, ni mtume kwenu kwa dalili ambazo ninakuja nazo kwenu, sikwenda nazo kwa wengine. Wameiona miujiza ya fimbo ilipokuja kwa Firaun, fimbo ambayo iliweza kuokota okota vijikambaa vile vilivyotupwa chini na saharatu Firaun, wale wachawi wa Firaun, kamba zao walizozitupa ili kumtisha Musa. Na naam, wenyewe ilikuwatisha watu, watupa kamba za badilika kuwa nyoka, ni tishio, ni tishio. Leo tu mimi nikatupa kalamu ukairusha ikabadilika nge, wewe mwenyewe hapo tafikiria mambo chungu nzima, mambo chungu nzima utayafikiria. Ule una hatari bwana, sio natupa ile kalamu, ile si kalamu. Utatoa stori zako nyingi kisha unibandike na uchawi. Ni mchawi mkubwa ule, simuone vile. Sasa fimbo hii kuanzia ilipotokea mwanzo yenyewe ilikuwa ni ya miujiza. Angalia alipokuwa Musa ataka kuondoka kwa mzee yule aliyemuozesha mwanawe, baada ya kutimiza ile miaka walioagana katika kuchunga mbuzi. Sasa ataka kuondoka, na mzee hakutaka Musa aondoke peke yake au aondoke bila kupata chochote. Akamwambia, ingia huko chumbani, pembeni kuna fimbo na kupa uichukue, itakuwa ni moja katika vitu muhimu Vitakavyokupa ukumbusho. Ukiangalia wanatarikhi wanazungumza na mufassirina, ndani ya chumba haikuweko fimbo moja, katika ile pembe haikuweko fimbo moja, vilikuwako fimbo tofauti. Cha maajabu, fimbo aliyokwenda kuichukua akielekezea mkono na nyingine ziko fimbo tofauti pale, ile aliyoelekezea mkono mkono haukufika katika ile, kuna nyingine ikaja yenyewe mkononi. Alipotoka kwenda nayo akaambiwa, mimi sikukutuma fimbo hii mara ya kwanza, akiiweka ambaye nilete nyingine, akitaka kushika nyingine yarudi ile ile, mpaka mara ya tatu ikabidi atoke nayo hivyo hivyo. Sasa ukiangalia kutokea mwanzo haikuwa ni fimbo ya kawaida, japokuwa walikuwa watu wanaiona ni fimbo ya kawaida, japokuwa kuna na watu pia huchukua ukaviona fimbo zao si za kawaida. Mara kusikia mtu ana kirungu, kile kirungu amwachi mtu yule, wafikiria ni cha bure. Au pengine kuna watu wana kofia aina fulani, waambia hii kofia hii ina kazi yake, lakini kwa Musa haiwi ya mpangilio huo kwamba umeambiwa vaa fimbo hii, beba fimbo hii, hii uendapo kama hivyo fimbo za katika hadithi ya pauka pakawa, hii ukiiweka mahali fulani, ukitaka mvua itakuja, ukitaka hiki itakuja, ukitaka hivi hii. Fimbo ya Musa ilikuwa ni fimbo ya miujiza. Sasa kwanza ndiyo hiyo hapa alipoibeba, alipoulizwa akifika katika jangwa, wa ma tilka biyaminika ya Musa, qala hiya asaya, hii ni fimbo yangu, atawakkau alaiha wa ahushuha ala ghanami waliya fiha, atawakkau alaiha wa ahushuha ala ghanami wa ahushu biha ala ghanami waliya fiha maaribu ukhra, hii ni fimbo yangu, nategemea kwa hii na inaitumia kwa ajili ya wanyama wangu. Mchungaji mbuzi, ng'ombe mara nyingi huwa na nini? Fimbo, kuwachungia, kuwaelekezea, au mara nyingine pia kuwashikia baadhi ya nini, matawi ili wale, au kuwatetemeshea baadhi ya vitu vikaanguka ili watafune, ikiwa ni kunazi na vinginevyo. Fimbo kama hiyo sisi tumezoea kuita ngowe. Nashika tawi na linamisha, kile utakacho ukachukua, ikiwa ni kwa kuchukua maembe au kinginecho, au kumteremshia mnyama lile tawi alishe pia. Wa ahushu biha ala ghanami, wa ahushu biha ala ghanami waliya fiha maaribu ukhra, na kwa hii nina mambo mengine, malengo tofauti yako, kwa sababu si fimbo ya kawaida. Wewe pia ukibeba fimbo, wewe pia huwa na malengo yako. Waweza kuona mbeba fimbo, aona ukosi fimbo mkono na umetembeleka huku bila fimbo, si mtezi. Wewe ukosi kisu kiunoni, eh? Ni hatari. Angalau kinaweza kutumia kujitetea, vitu kama hivi. Kwa hivyo ndiyo haya maneno ya Musa, walia fiha maaribu ukhra. Kwanza tu hata ukiwa umeishika, hata kama hujui kuitumia, yule mwenye kukudhania mabaya au hata anayekupangia mabaya mpaka afikirie sana kukufuata. Pengine hujui kamwe kuitumia, lakini umeishika tu.
Sema yeye hatagamiliki yule. Kumbe ukipigiwa mguu wamtupia yeye ile fimbo ukakimbia. Sasa inaweza kuwa pia ni tishatisha tu ile waitumia. Walia fiha maaribu ukhra. Kwa Musa si hivyo tishatisha. Mambo makubwa ndiyo haya ambayo unayaona alipokwenda kupambana na Firaun, ikawa ni moja kati ya thibitisho la kuwathibitishia hawa Banu Israili kuwa Musa ni mtume wa Mungu. Ndio hiyo, wakad ta'lamuna anni rasulullahi ilaykum, hakika mwajua na mshajua kuwa mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu nyinyi, kwa hiki nilichopewa kimoja na ambacho mmekiona. Ikameza meza vijikambakamba vile vilivyodaiwa vijijoka, kisha amriwa mwenyewe Musa, ichukue, khudha wala takhaf, ichukue hiyo fimbo wala usiogope. Ukaona ati ni nyoka huyu amemeza meza, sija akanimeza na mkono, chukua. Na akachukua, kwa sababu haijaisha shughuli zake. Ndiyo pale sasa aondoka na watu Musa, wale waliokuwa wakubwa katika uchawi washaanza arenda mbele yake, wasema amanna, tushaamini Mungu wa nani? Wa Musa na Harun, tushaamini. Na huku Firauni sasa ashakuwa mkali, amantum lahu, amantum lahu kabla an adhana lakum, hivi nyinyi mwaamini kabla mimi sijawaruhusu? Kwa sababu amewachukulia kama watumwa wake, na ashawaambia mbele kule kuwa mimi sijui ikiwa nyinyi mna Mungu mwingine asiyekuwa mimi. Kwa hivyo amejiwekea vile vile, anal amiru wa anal nahi, mimi ndiye mwenye kuamrisha na mimi ndiye mwenye kukataza. Na kule ashatangazia watu tena kuwa ana rabbukumul a'la, na hajapata mpinzani isipokuwa huyu Musa aliyekuja sasa ndiye aonyesha upinzani wa yale aliyoyasema Firauna na vile ambavyo amezoea kuaminiwa, aona mengine kwa Musa. Yeye amejizoelea kuwa watu wanamwamini kuwa yeye ni Mungu. Yeye amejizoelea kuwa yeye kuwa ni Mungu aliye juu. Yeye amejizoelea kuwa watu waamini kuwa mito inayopita mbele ya kasri yake ni yake, kama alivyosema wa hadhihi al-anharu tajri min tahti, na hii mito ambayo inaopita chini yangu hapa, inayopita mbele ya nini, kasri yangu ni yangu. Sasa kuja Musa kufanya haya, watu kwa dakika chache wamenibadilikia, mutaona kwa sababu kawa wamezoea kuzitumia. Yukatilu abnaahum, kwanza alianza huko kuua watoto wao, ni pawa. Wayastahi nisaahum, na kuwaacha huru wasichana wao, watoto wa kike waachwa huru, wa kiume wauao. Amezitumia pawa mpaka wengine wakawa na sikitiko, wakajaribu kumzungumzia Firaun, hapa kutakosekana wanaume kabisa ukiwa utafanya hivi, kila mtoto azaliwaye achinjwe. Akabadilisha rai, basi itakuwa mwaka wachinjwa, mwaka mmoja waachiliwa. Pawa zikawa zinaendelea hivyo hivyo. Sasa kuja kwa Musa alayhi salam, ambaye mwenyewe pia ni mzaliwa wa mwaka wa kuchinjwa, lakini kwa kuwa Mwenyezi Mungu ni muweza akazaliwa huo huo mwaka wa kuchinjwa, lakini hakuwa ni mwenye kuchinjwa na mwenye kumlea ni yeye Firaun. Hali kama hii ya kupoteza pawa Firaun akatoa vitisho, la uqatti'anna aydiyakum wa arjulakum min khilaf, mutanitambua nini? Nitawakata mikono yenu na miguu yenu kinyume nyume. Akatoa mkono wa kulia, basi atakatwa na mguu wa kushoto, yani apoteze balance kabisa, min khilaf. Lakini kwa kuwa yale atakayo Mungu ndiyo yawayo, na kule kuthibitika kwamba ni mtume wa Mungu kwa hawa waja ikawa imethubutu. Usione kwamba hili neno la Musa kusema waqad ta'lamuna anni rasulullahi ilaykum, alisema kuwa halina nguvu tena. Lina nguvu kwa sababu mulithibitishiwa na mkakubali kuwa ni kweli mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Wakati gani? Angalia haya maneno hawa watu walipoambiwa nitawakata miguu na mikono kinyume nyume, wakasema la ghaira, kuna madhara hakuna. Wewe fanya vile utakavyofanya, lakini imani ishaamua tuamini Mungu mmoja, Mungu ambaye wa Musa, Mungu ambaye wa Harun. Sisi tushaamini, fanya utakavyo. Ndio pale unakuta ukichunguza Qur'ani, wakisifiwa masahaba wa Mtume huunganishwa na wafuasi wa Musa na wafuasi wa Isa. Mwenyezi Mungu asema nini akiwasifu waumini wanaofuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Dhalika mathaluhum fi Tawrat wa mathaluhum fil Injil. Hao mfano wao wapo katika Taurat na mfano wao wapo katika Injili. Hao masahaba ambao Mwenyezi Mungu awasifu walivyomwamini Mtume na wakamfuata kisawasawa, wasijali lolote ambalo litawapata maadamu wamesimama katika haki. Ndio haya maneno wanaambiwa mutakatwakatwa kinyume nyume, wasema la ghair. Kisha endelea kusema faqdi ma anta qadhi innama taqdi hadhihi alhayata ad-dunya, fanya hukumu kile ambacho utahukumu, pitisha kile ambacho utapitisha. Wewe utapitisha hapa duniani tu, kwa sababu tayari imani imeingia kwamba wao wafanya kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndipo pale sasa unaona masahaba kama kina Bilal walivyokuwa wanaadhibiwa, hawatambui jambo jingine la kusema isipokuwa ahadun ahadun ahadun. Kwa nini aadhibiwa? Aadhibiwa arejeshwe katika hali ya miungu wengi, na yeye tayari moyo umethubutu katika hali ya kuamini Mungu mmoja. Mtoto kama Ammar bin Yasir auliwa mamake machoni, auliwa babake machoni, halimfanyi kuwa hilo yeye ni kusema ah, maisha gani haya, ni kufuata aina gani, pakana mkosa mamangu mimi, pakana mkosa babangu. Hakusema ikiwa mkukosa babangu na kukosa mamangu basi mimi afadhali nirudi nyuma. Asema wacha nisonge mbele vile vile. Dhalika mathaluhum fi Tawrat wa mathaluhum fil Injil. Hivi ndivyo.
Hali ilivyo, ikihakikishika kuamini kwako kuwa wewe waamini kuwa huyu ni mtume wa Mwenyezi Mungu, hata akaja nani akwambie wachana na hilo, nitakupa milioni kadhaa, usiamini kuwa Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu, utamwambia mtu kaa nazo milioni zako, bora imeshaingia hapa hiyo imani. Nitakupa milioni kadhaa, usiamini Qur'ani kuwa ni maneno ya Mungu. Ikiwa kweli imani imeingia, ambia sina haja nazo milioni zako. Na hivi ndivyo ilivyo. Sasa tunawaona watu wa Musa walivyosema, fanya utakavyo, hukumu utakavyo. Na watu walikuwa watu wa kisawasawa, wakaamini kisawasawa. Ndio waona huko kwa Musa tunampata mama nani? Asia, anasema rabbi bnili indaka baitan fil janna, kama yaqulu ulama, kama wanavyosema wanavyoni, talaba wasaala aljawab, ameomba ujirani na ukaribu kabla dar, kabla ya nyumba yenyewe. Maadamu imani ishakita na hali ile aloadhibiwa mwanamama kama huyu, hakuwa ni mwenye kubadilika, alizuia pale pale. Maneno yake mazuri ni haya: rabbi bnili, ewe Mola nijengee mimi baitan fil janna, nyumba peponi, wanajini min firauna wa amali, uniokoe mimi na Firauna na amali yake, uniepushe naye, pamoja kuwa ana makasri, pamoja ya kuwa ana mali kila aina, starehe zimejaa, niepushe. Wewe mara nyingine hata kutoka katika dini kwa sababu ya matatizo ya kimaisha. Watu wanatoka kutoka katika starehe, watoke kabisa katika starehe zile, kwa kuwa zile starehe hazina dini ndani yake. Amuomba Mwenyezi Mungu, wanajini min Firaun wa amalihi wanajini min alqaumi dhalimin. Ndio haya haya unakuja kuyapata tena kwa masahaba. Mwangalie Abdullah bin Hudhafa wakati aliposhikwa mateka, yeye na maswahaba wenzake wakipelekwa kwa Kisra, matokeo yaliyokuwa silimu, aambiwa tanassa, badilika wa nasara. Asema mimi siwezi kubadilika kuwa nasara. Mwambia idhan aktulak, idhan aktulak, basi nakwambia mimi nitakuua. Abdullah bin Hudhafa mwambia nini? Anta wa ma turid, wewe na unalolitaka, amua ufanye takalo, lakini nakwambia mimi siwezi kuwa mnasara. Kasema haya jamani, hebu mleteni karibu. Akaletwa karibu, akamwambia nitakupa nusu ya mali yangu ili uwe tajiri katika matajiri wa Kiarabu, na nitakugawia nusu ya utawala wangu, ufalme wangu, walakin bisharti an tatanassa, kwa sharti uwe ni nasara.
Kamwambia, watahibu lau utanigawia yote wa mali wanaomiliki Waarabu ili mimi nibadilike niwe Nasara, hilo haliwezekani. Kamwambia, idhan aktuluk, nitakuua wewe. Akamwambia, anta ma turid, wewe na unalolitaka. Akaona huyu hasikii, akawaambia wale askari wake, mchukueni mukamfunge, hakuna kupewa chakula huyu bwana. Kenda akafungwa siku 3, hakuna maji, hakuna chakula isipokuwa pombe na nyama ya nguruwe. Jamaa wakakaa, zilipomalizika muda ikenda ikafunguliwa, hadha rajulu ma zala hayya, huyu mtu bado yuko hai, hakunywa pombe wala hakula ile nyama. Akaambiwa, kwa nini mbona hukula na alikuwa huna chakula kingine? Akasema, siwezi kutia haramu katika mwili wangu kwa kumuudhi Mola ili kufurahisha tumbo langu. Akamwambia, basi mimi nitakuwa wewe wajifanya husikii, wacha nikupe adhabu nyingine. Akasema, mpelekeni huyu mumfungie. Kisha ikifika usiku, jamaa wakaenda wakatafuta mwanamke mchafu. Kusema mwanamke mchafu ni kwamba mwenyewe amezoea kufanya tabia mbaya, amezoeleka kwa uchafu, haya hana, hata ukimwambia fanya hapa mbele ya viumbe atafanya. Akatukuliwa, akatiliwa bwana Abdullah bin Hudhafa. Akajaribu mwanamke kumshawishi huyu bwana. Huyu bwana akawa amezishika aya za Mwenyezi Mungu azikariri, kuanzia alipoingizwa huyo mwanamke mpaka kupambazuka. Am hasibtum an tadkhulul janna walamma ya'tikum mathalu alladhina khalaw min qablikum massatuhumul ba'sa wadh-dharra wazulzilu hatta yaqula ar-rasulu walladhina amanu ma'a mata nasrullah ala inna nasrallahi qarib. Mwatarajia nyinyi kuingia peponi na bado ambapo nyinyi hamjafikiwa na mambo ambayo yaliwafikia watu kabla yenu, walipatikana na mazito, madhara, na wakatikiswa kisawasawa, mpaka ikafikia Mtume kusema na ije nusra ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ajibu, ala inna nasrallahi qarib, basi jua nusra ya Mwenyezi Mungu iko karibu. Hiyo ndiyo aya aliyokuwa anaikariri. Mwanamke ajaribu mbinu zake zote kumshawishi, na yeye akawa amezishikilia aya. Aya ikiwa ni mwanadamu mchafu, akitolewa tu ile habari, hata kwamba ameletewa ile maskani tu, anatolewa habari hii, nao ni mtu mchafu, wasema afa na leki, siwe mimi, ingekuwa ni hivi. Lakini huyu kalikariri hili neno la Mwenyezi Mungu, na ndiyo ilikuwa ngao yake mpaka asubuhi. Asubuhi aelewa, aambiwa mwanamke, hatupe habari kulikuwaje jana. Manake ni mwanamke hana haya mwenyewe, tupe habari kumekuwaje. Sema sijui mumenipeleka kwa mwanadamu ama mumenipeleka kwa gogo.
Yaani mbinu nilizotumia zote kumshawishi ili naye aathirike na mimi ili tufanye tendo, hakuathirika kabisa. Mimi najaribu mbinu zangu zote kumshawishi na kumvutia ili anitamani tufanye hili tendo, lakini hakufanya kabisa. Amekuwa akikariri neno la Mwenyezi Mungu hilo. Alipokosea budi, yule bwana mfalme akamwambia, basi nakudokeza tena wewe uwe mnasara. Asema hilo haliwezekani, nilikwambia kitambo. Ndipo akanadi sasa mfalme kuwa kozeni moto, ashilu nara, washeni moto, washeni moto, kisha muweke lile jisufuria kubwa, leteni marigedi muliweke pale, wasubu fiha azaita, na mtie mafuta, mimineni mafuta katika hilo jisufuria. Likatukuliwa sufuria, likawekwa, likamimina mafuta, mafuta yakawa tayari sasa yachemka. Tarikhi yasema kukatukuliwa mtu mmoja akaingizwa, muda si muda yaonekana ni mifupa ndio iliyobakia, nyama ilichomeka chomeka. Thumma qala, kisha akasema mfalme, khudhuhu. Kabla hajamini asema uridu minka an tatanasara, nataka uwe mnasara sasa wewe. Faqal, akasema hilo haliwezekani. Kamwambia wanajeshi wake, khudhuhu wa alquhu, mchukueni na mtie katika ile jisufuria ambalo mafuta yachemka sasa. Fa akhadhuhu, wakambeba juu juu. Fadhafarat ainahu au dhafirat ainahu, alipokuwa yuwabebwa ameelekezwa, amefika karibu ya sufuria, macho yake yule bwana akambubujika machozi. Abdullah bin Hudhafa, hali kama hii, wale askari wakapiga kelele, ayuhal maliku innahu kad baka, ewe mfalme, hakika sasa yualia huyu. Akasema irji'uhu, hebu mregesheni basi, mregesheni kwangu. Aliporegeshwa akamwambia, uridu minka an tatanasara, nataka uwe mnasara, kun nasrania. Akasema hilo haliwezekani. Falme akaona, waihak faman alladhi abkaka idha, ole wako, lipi ambalo limekuuliza sasa wewe? Ili uyachukue ya huyu bibi aliyeadhibiwa kwa Firaun na uyapime na haya, na uangalie maswahaba na uangalie watu wale ambao Firaun aliwaambia nitawakatakata. Ndio utakuta dhalika mathaluhum fi Taurat wa mathaluhum fi Injil. Utakuta maneno haya aliyoambiwa lipi lilokuliza, asema ya kuwa qultu fi nafsi, nilipokuwa nimebebwa nimeelekezwa katika hilo jisufuria, nilisema katika nafsi yangu, nasema kimoyomoyo, kuiambia nafsi yangu, tulqa alana fi hadha alqitr. Abdallah bin Hudhafa, hivi sasa wewe watupiwa ndani ya hili jisufuria la mafuta moto, watadhhab nafsuka, na nafsi yako itakwenda. Fakuntu ashtari, nilikuwa natamani mimi an yakuna biadadi sha'ri fi jasadi, iwe ni mfano wa idadi ya nywele zangu zilizoko katika mwili, kulluha nafsun tuadhabu fillah, ziwe zote ni nafsi zinazong'ang'ana kwa imani, zinaadhibiwa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na msimamo ukawa ni kama huu. Hili ndilo Ambalo lilinibubujisha machozi, nisiwe nalia peke yangu, kumbe wengine hawana imani ya sampuli. Natamani watu wote wawe sampuli hii. Mfalme akamwambia, idhan uridhu alayka amra, basi nakudokezea jambo, nakudokezea jambo, nataka basi unibusu kichwa changu, utlikuka, nitakuachilia huru, ili uone kuwa Abdullah bin Hudhafa haangalii nafsi yake peke yake, na maneno yake aliyoyasema ni ya kweli, kwamba atamani awe si yeye peke yake. Amwambia, waniachilia mimi peke yangu, au wa an jamii usara almuslimin, au na hawa mateka wote nilioshikwa na wao utawaachilia huru. Faqala almalik, akasema mfalme, wa an jamii usara almuslimin, na hawa mateka wote wa Kiislamu walioshikwa wataachiliwa huru wewe ukilifanya hili. Akasema kisirisiri sasa, Maliku, mfalme ambaye si Muislamu, ukabilu rasa, mimi ni mbusu kichwa chake, yutliquni wa an jamii usara almuslimina la ba'sa fi dhalika. Huyu mfalme ni mbusu kichwa, aniachilie mimi huru na awaache huru hawa mateka wote wa Kiislamu. Naona hapa kutakuwa hakuna ubaya mimi nikiwaokoa Waislamu wote hawa. Fadhahaba wa qabbala rasa, akenda akasonga akambusu kichwa chake. Alipombusu kichwa chake akaachiliwa huru yeye na mateka wote wa Kiislamu. Faraja hadha alqaid, akarudi huyu alqaid, kiongozi huyu Abdullah bin Hudhafa, ila almadina, akarudi Madina. Akirudi kwa Umar bin al-Khattab, ilikuwa zama zake za ukhalifa, akaitoa hii habari na kukieleza hiki kisa mambo yalivyokuwa. Umar bin al-Khattab akawatangazia Waislamu, njoni hapa na mujue yaliyotokea Abdullah bin Hudhafa na alilolifanya la mwisho kuwakomboa Waislamu wote ni kumbusu mfalme kichwa chake, na amelifanya hili haqqun, sasa ni haki ala kulli muslimin, kwa kila Muislamu mulio hapa, an yuqabbila ra'sa Abdullah bin Hudhafa, abusu kichwa cha Abdullah bin Hudhafa. Wa ana alladhi abda, Umar bin Khattab asema, na mimi ndiye wa kwanza nitakayeanza. Sasa almuhimu si kisa, almuhimu ni misimamo. Ili kufahamu neno hili la kusema Musa alayhi salam, wakad ta'lamuna anni rasulullah ilaykum, wakiwa wameyakinisha kweli kuwa ni mtume wa Mwenyezi Mungu, basi hawatamfanyia udhia. Na ndipo masahaba walipoamua kuwa hii ndiyo imani ya sawa, hawakwenda kombo, hawakwenda kinyume na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ndipo watu wa Musa walipokwenda kombo au walipopotoka baada ya kuwa Musa amewaokoa kule kufuatwa na Firauna, wakafika pale mahali wakapiga na fimbo wakavuka. Wakisonga mbele huko yakatokea matokeo ya kutamani kijigombe.
Wakawa tena na mahali pengine wakapata nini? Watu wanaabudu masanamu, wakimwambia Musa, ij'al lana ilaha kama lahum aliha. Yatukue pia uyafananishe na ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yako vipi ya Mtume Muhammad? Ij'al lana dhata anwat kama lahum dhata anwat. Ewe Mtume Muhammad, tujalie na sisi tuwe na mkunazi kama ambavyo hawa na wao wana mti wao wa mkunazi kutungika silaha zao. Kisha uyaunganishe. Musa awaambia watu wake, innakum qaumun tajhalun, hakika nyinyi ni watu muna ujinga. Mtume Muhammad awaambia, hakika nyinyi mumesema maneno makubwa mno, mfano wa watu wa Musa walipomwambia Musa, ij'al lana ilaha kama lahum aliha. Sisi tutoka wapi na leo mwakitaka kipi? Lima tuudhunani, munani mwaniudhi. Haya ndio maudhi sasa, ij'al lana ilaha kama lahum aliha. Mengine tuliyataja jana, lan nadkhulaha maadamu fiha fadhhab anta wa rabbuka faqatila. Maudhi mengine tulikagusia kuwa wakasema Musa hana nini? Ala za kiume. Hadithi imekuja katika Bukhari, imeeleza katika Bukhari kama ilivyotajwa na wanavyoni, asema kuwa Bukhari ameitaja wa ghairuhu na wenzake kuwa min hadithi ya Abi Huraira, kutokana na hadithi ya Abi Huraira radhiyallahu anhu katika hayo maudhi asema inna Musa kana rajulan hayyan satiran au satiran, lakini tuseme satiran. Hakika Musa alikuwa ni mtu mwenye haya sana, mwenye kupenda kujistiri sana. Na hii ndiyo shani ya anbiya, mitume walikuwa na haya. Ndipo hata unapata katika maneno matukufu, inna mimma adraka an-nas min kalami an-nubuwa al-ula, hakika katika yale ambao watu wameyapata kutokamana na maneno ya mitume ya kwanza ni vipi? Idha lam tastahi fasna ma tasha, ikiwa huoni haya fanya utakalo. Sio kwamba takuruhusu, ni kwamba wewe tayari hufanya utakalo. Idha lam tastahi fasna ma tasha, ikiwa huoni haya fanya utakalo. Na wamejaa, tusifichane, wamejaa. Wangapi wanaozunguka matiti wazi? Wewe ni mwanamke mzima, mwili wako ambao tayari huo ni mtihani, ni vitu Mwenyezi Mungu amekupa vinahitaji kustiriwa, wewe waviacha wazi. Wangapi wanaume wanazunguka ovyo? Mtu mzima amevaa kijishoti, paja lote liko wazi. Isitoshe aweza kusimama na barabarani akojoa, watu wote wamwangalia. Ikiwa si ukosefu wa haya ni nini? Tafuta mahali ujistiri. Ikiwa choo kiko mbali, lakini tafuta mahali. Haya tunayajua, yawezekana mwanadamu saa yoyote akashikwa na hali hii na ikawa choo hakipo, unaambiwa tafuta mahali. Ikiwa ni mlimani, tafuta mahali penye uporomoko kidogo, tafuta bonde, tafuta kichaka, vitu kama hivi. Sio wewe ati ushabanwa na haja ndogo, haya hapo hapo watoa tu mbele ya watu, mfereji wako huo, bomba imalize maji, huyo onda zako, na watu wote wakuangalia wewe. Ni ukosefu wa haya, na yako mpaka kwa wanawake mara nyingi.
Cha ajabu, mtu anaweza kukwambia si uko mbele ya wanaume wenzako. Nani alikwambia wewe mwanamume aonyesha wanaume wenzako tupu wewe? Au mwanamke si uko mbele ya wasichana wenzako, kwani ona haya ni? Kwa nini usione haya? Ona haya. Kwa hivyo kusifiwa Musa kuwa ni kwa mja wa kuona haya ni jambo la sawasawa na ni tabia ya mitume. Sio kwamba ati tabia ya Musa peke yake, ni tabia ya mitume, na mitume wamekuja kutufunza kuona haya, na haya ni shu'batun minal iman. Haya ni sehemu na fungu katika iman. Alhayau minal iman. Tumeambiwa alhayau minal iman wal imanu fil janna. Hadithi iko wazi. Alhayau minal iman wal imanu fil janna. Haya ni maneno ya wazi. Kwa hivyo kuwa na haya, na mtume ametufunza kuwa na haya, na mitume wote wamefundisha watu wao kuwa na haya. Hakuna mtume hata mmoja ambaye utaambiwa alikuwa kazi yake afundisha watu kukosa haya. Sasa Musa alayhi salam katika hali yake hii, la yura min jildihi, alikuwa haonekani katika ngozi yake shay'un, kitu chochote, alikuwa akijistiri kwa mavazi yake, istihyaan minhu, kwa haya aliyokuwa nayo, min adha min bani Israil, kutokana na udhia wa bani Israil. Wajua pia hata ile ambayo si tupu yenyewe, mwili tu sehemu nyingine, pengine una kitambi wewe, watu pia wanaudhia, kufinika sawa, angalia tupo hiyo, angalia hivi, angalia hivi. Sasa ile kustiri kidogo, na ile kustiri inakupa hali pia ya kuepuka na udhia, na si udhia wa kusema tu, kuna na udhia wa hili jicho, kuna na udhia wa jicho. Tahadharini jamani, kuna na udhia wa jicho. Jicho ni udhia wa hasad. Sio wewe mwili wako huacha wazi saa zote, hatukula mayai sijui kwenda piga jimu kifua ndicho hicho tena tembea, hata vesti umevua waonyesha watu hivi. Kuna na mkuki wa jicho kwa kujua. Stiri kifua iko, stiri huo mwili. Hamujui tokeo la sahaba lililompata. Iwaoga mtoni tu, mwenzake amwangalia, akiangalia ile ngozi akasema maneno pale pale, sahaba iwatataa kama aliyechinjwa chinjwa. Mpaka Mtume asema ala ma yaqulu ahadukum akhahu, ni kipi kinachompelekea mwenzenu kumuua mwenzake? Ni udhia nini? Jicho. Sasa kuna wao udhia wa makusudi na kuna udhia wa jicho wa hasad. Stiri mwili wako, fa inna kulla dhi ni'matin mahsudun, kila mwenye neema huhusudiwa. Ngozi tu, mtu akiangalia ngozi yako very smooth, lakini asiseme, lakini amezemati unacho mwenzako. Ikiwa kuweka ngao unacho namna hii, au wewe umekata mwili, umekata kisawasawa na wajionyesha. Na vijifulana siku hizi ni hivyo, watu hupenda kuvaa vile vijifulana vya kubana mwili kabisa, inaonyesha shepu yote. Tukaeni chonjo, tuwekeni ngao jamani. Hata kama hujakatazwa kuvaa hiyo fulana, lakini hebu kabla hujatoka soma dua, soma dua, soma muawadhataini, soma Ayatul Kursi, ulikimbia hili jicho. Wacha tumalizane na haya ya Musa alayhi salam. Asema kukimbia udhia wa Bani Israili. Faqala, wakasema, akasema mwenye kusema katika Bani Israili, Ni kipi kinachompelekea Musa ala ma yastatiru hadha as-satr? Ni kipi gani, ni jambo gani linalompelekea huyu kujistiri sampuli hii saa zote? Illa min aibin fi jildi au bijildi, una aibu fulani katika mwili ndio akawaficha, au basi au afa, ama ana balanga ama ana afa fulani katika mwili. Wa inna Allaha, na hakika Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla aliyeshinda na kutukuka, hadithi inaeleza arada an yubria, akataka kumsafisha Musa, kumkomboa na yale maneno aliyosema kwamba ana aibu au ana balanga au ana afa katika mwili wake. Sasa kwa hali kama hii, Mungu akamjalia Musa alayhi salam kulikumwepusha na yale walioyasema. Fakhala yauman wahdahu, siku moja akawa mahali peke yake. Fakhala, akavua thiyabahu, nguo zake, ala hajarin, akiziweka katika jiwe, kwa sababu amekuwa faragha, kaziweka katika jiwe. Alipoziweka katika jiwe, thumma ightasala, kisha akawa ni mwenye kuoga. Falamma faragha, alipomaliza, aqbala ila thiyabihi, alielekea katika nguo zake, liyakhudhaha, ili kuzichukua. Wa innal hajara ada bithaubihi, na jiwe nalo likaanza kutembea na nguo zake, kawa linaenda na zile nguo. Fa akhadha Musa asahu, Musa akachukua fimbo yake. Fatalaba alhajara, akawa analifuata lile jiwe. Fajaala yaqulu thawbi hajar, thawbi hajar, nguo yangu, nguo yangu ewe jiwe, nguo yangu ewe jiwe. Hatta intaha ila malai, katika kulifuata lile jiwe mpaka akafika sasa, hawa kumbe watu wako hapa. Kule kote ametoka katika faragha, akija hapa watu hawa ndio kawafikia wale watu min bani Israila, katika Bani Israili. Faraauhu uryana, wakamuona akiwa uchi. Ahsana ma khalaqa Allah, vizuri vile alivyomuumba yeye Mwenyezi Mungu. Wa abraahu, na Mwenyezi Mungu akamwepusha na yale ambayo wao walikuwa wakisema kuwa hana ala za kiume. Mimma yaquluna, kwa yale wanayosema. Waqama alhajar, mara lile jiwe likasimama pale, halikusonga tena mbele. Fa akhadha thawbahu falabisahu, Musa akachukua nguo zake akazivaa. Watafika bilhajari daraba, akawa analipiga lile jiwe. Sasa nasemekana nilipiga mara mbili ama mara tatu ama mara nne, mpaka ikawa kumetokea alama pale mahali kwa mpigo uliokuwa mkali, thalathan au arbaa au khamsa, tatu, nne au tano, kwa machungu aliyokuwa nayo Musa. Hii ndiyo hali iliyokuwa nayo walimuudhi Musa, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio akasema katika aya nyingine, ya ayyuhalladhina amanu la takunu kalladhina adau Musa, enyi mlioamini musiwe kama wale ambao walimuudhi Musa. Fabaraahu Allahu mimma qalu, Mwenyezi Mungu akamkomboa kwa lile walilolisema. Kumkomboa ni huku kuleta hili jambo la kuwa jiwe likimbie na nguo aonekane Musa kumbe uko sawa, hayuko vile walivyosema hao. Kwa hivyo hapa ndipo tutakomea leo, na sisi tusijaribu kumuudhi Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa maneno yetu, kusema sijui alikuwa na kifafa, sijui alikuwa na hivi. Hao makafiri watasema waseme kivyao, lakini tusikusudie kwa mtume yoyote kumtusi au kumuudhi. Kumuudhi mtume ni kumuudhi nani? Mwenyezi Mungu. Na kumuudhi mtume vile vile ni kuwaudhi waumini, na waumini ni mawalii wa Mwenyezi Mungu.
Na kuwaudhi wa mawalii wa Mwenyezi Mungu, kuwafanyia uadui. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia katika hadithi ya Mwenyezi Mungu, hadithi al-Qudsi, man aada li waliyan faqad adhantuhu bilharb, mwenye kumfanyia uadui walii wangu nimemtangazia vita. Kwa hivyo yoyote mwenye kusimama katika maudhi ya kumuudhi Mtume, huyo ametangaziwa vita na Mwenyezi Mungu. Tuombe Mwenyezi Mungu atujalie tuwe watiifu, tuwafahamu mitume na tuwatii na tuwaheshimu.